Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Maafisa wa usalama wamekamata tani 16 za ngozi ya punda katika eneo la Kanyonyo kando ya barabara kuu ya Thika kuelekea Garissa, wakati wa operesheni ya pamoja iliyofanywa na kikosi cha mashirika mbalimbali ya usalama. Kukamatwa kwa mzigo huo kuna ajiri siku 3 tu baada ya dunia kuadhimisha siku ya kimataifa ya punda, ambapo mamlaka zilitoa onyo kali dhidi ya uchinjaji haramu wa punda na kuwataka wananchi kuripoti visa kama hivyo. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Migwani, Rukia Chitechi, alithibitisha tukio hilo akisema kuwa kichinjio cha Kithioko kinahatarisha usalama wa wakazi wa eneo kubwa la Mwingi. Kulingana na Kitechi, kichinjio hicho kinashukiwa kuendelea kufanya shughuli zake kwa siri licha ya marufuku ya uchinjaji wa punda nchini Kenya. Washukiwa wawili akiwemo dereva wa na taniboi wake wa trela hiyo nambari za usajili walinazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nguutani. Chitechi alisema mzigo huo unadaiwa kusafirishwa kutoka kwenye kontena lililokuwa Kithioko.
Wakati mama akipoteza punda, anapoteza maisha ya boma. Maisha ya boma ni kama watoto wanaacha kusoma, wengine wanatoroka juu ya ile kazi wamewekewa kwa boma. Punda anasaidia kazi mingi sana.
The consignment was being ferried from Kanyonyo, from a godown in Kanyonyo, where we are having, where we suspect illegal activity of slaughtering donkeys. So in custody, we have two people, two suspects with us. And the consignment is 16 tons. The driver could not produce a valid movement permit for the hides.
Walimu pamoja na wadau wa mazingira kaunti Kilifi.